Sema pamoja na riziko la moyo, kuna siri kubwa sana ya kuwa na ndoa yenye mafanikio. Kuna upande wa pili ambao mwanadamu hawezi kuutambua kwa macho yake au kwa ufahamu wake. Upande huu nimesema ni moyo wa mtu. Moyo wa mtu, moyo wa mtu hawezi kuujua. Mtu anaweza akapretend, si ndio? Akajifanya. Tumeona watu wengi, vijana wengi ambao wanalia wanalia baada ya kuingia kwenye ndoa, kumbe mtu alijipretend, labda alipenda ile roho ya maombi yake, alipenda nyimbo zake anavyoimbisha, anafanya movement, watu mnachemka, na wewe ukampenda, ukasema huyu ndiye. Kumbe umeangalia tu kwenye nini? Kwenye vitu. Kwa hiyo sasa Mungu anahusika kwa sababu kazi ni kazi sana kuujua moyo wa mtu, maana swala la mahusiano linahusisha pande zote mbili, na lazima kila mmoja aweze kurudisha upendo ule ule ambao uko upande wa pili. Upendo ukiwa upande mmoja tu, huo mbele ya safari utageuka kuwa maumivu makali sana kwa mmoja wapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo nasema unatakiwa nini? Umuhusishe Mungu, yaani usiishie tu kuchagua wewe mwenyewe kwa kuassess jinsi unavyoona wewe. Ndio maana unahitaji umwambie Mungu, maana Mungu yeye ndiye anayeichunguza mioyo ya watu. Nasema hii ndiyo unasikia kitu kinaitwa wivu wa mapenzi, si ndio? Unakuta upande mmoja haupokee kile kinachotarajiwa toka kwenye upendo au mahusiano. Mahusiano yanakuwa hayana afya ya kweli, na hapa ndipo hili andiko ndiyo linahusika. Andiko kutoka katika Mithali 19:14 anasema, nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usifanye usianzishe mahusiano na mtu bila kupata clearance kwa Mungu. Kwa sababu kuna vitu ambavyo wewe huwezi kuvigundua kwa akili yako, macho yako hayawezi kuassess vitu vyote. Ndio maana Mithali akasema nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwema ni mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Hapa ndipo maombi yanatakiwa kumwambie Mungu apitishe kile kiumbe mbele yako ambacho ukikiangalia umtambue kuwa huyu ndiye kiumbe pekee atakayejaza pengo la maisha yangu na upweke nilionao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeandika nimesema God is a matchmaker. Yeye ndio anaweza kukumachisha na mtu ambaye ukikaa naye utaishi naye kwa amani maisha yako yote na wala hauta regret.